Karibu.
Asante. Kwa jina anaitwa Richard Sanga, ni muumini wa kanisa la KKKT Lutheran Isanga. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza tamko la wazee wetu ambao wako kwenye kikao cha halmashauri, linatoka tamko gani, kwa sababu sisi wote ni waathirika wa mgogoro unaoendelea. Kikubwa ambacho tunakiomba kwenye huu usharika wetu, kulingana na jinsi tulivyovumilia toka mgogoro ulipoanza mpaka kufikia sasa hivi, tunahitaji tu kwamba wazee wetu waliokaa halmashauri watoe tamko linalohusiana na mchungaji kutupisha usharikani kwetu, tuendelee na maendeleo mengine pamoja na ibada ziendelee, kwa sababu bado tayari yeye alishasusia ibada toka Jumapili ya wiki mbili zilizopita. Kwa mpaka sasa hivi sisi usharikani kwetu hatuna mchungaji, tunaongozwa na wainjilisti, ila mchungaji bado yupo na tunaishi naye kwenye nyumba ya wachungaji na hahitaji kuondoka, anasema mpaka atakavyojisikia yeye. Kwa hiyo sisi kama waumini tunaomba tu kwamba atupishe, tupatiwe mchungaji mwingine ili maisha mengine yaendelee.
Naitwa Elika Manjayo. Mimi ni mzee wa kanisa katika usharika huu wa Isanga. Kutokana na ile kutokusomewa ile barua, kulitokea sintofahamu ile tarehe 20 kwamba barua ile kuna Wakristo ambao walipenda kuisoma na waliweza kuisoma ili ule waweze kupatikana kwenda kuhudhuria ule mkutano, na walienda kuhudhuria ule mkutano na walileta mrejesho kwamba amepatikana Askofu Mwakihaba ndio atakuwa askofu wa Dayosisi ya Konde. Na mpaka dakika hii mimi ninachokifahamu, uchaguzi ambao ulienda kufanyika kwa asilimia ambayo yamkini ilifikia asilimia 80, japo sikuwepo kwenye ule mkutano, lakini natumaini mpaka ule mkutano kufanyika ni kwamba kolamu ilitimia. Kwa hiyo mimi kama mzee wa kanisa najua kabisa kwamba Mwakihaba ndio mkuu wa Dayosisi ya Konde.
Yohana Mwankuga ni mzee wa kanisa kijiji cha Igoma 2. Zaidi ya yote, tunapoona mtafaruku ambao unaashiria vibaya kwenye usharika wetu, kwa ndio maana tumekusanyika kama halmashauri kwamba usharika wetu unahitaji kuwa na maendeleo, usharika wetu unahitaji kusonga mbele, lakini mikanganyiko hii iliyopo haijatufanyia kwamba usharika wetu tunautakia mema. Ndio maana tumefika leo kama halmashauri kwa kuona kwamba tutoe tamko kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikaashiria juu ya uongozi wetu kwamba wanapata nguvu, kwa sababu imeonekana kwamba kuna uongozi mpya uliochaguliwa na kuna uongozi wa zamani uliopo. Yani huu uongozi, yani kila mmoja anajisifu kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Unaona? Kwa utambulikani kwamba kiongozi ni nani ambaye ndio tupeleke pasenti au sadaka kama tulivyokuwa tunatoa huko nyuma. Kwa sisi kama halmashauri leo tumeweza kutoa tamko kwamba ni haitakwenda pasenti KKKT, haitakwenda pasenti dayosisi, haitakwenda pasenti jimboni. Hela zote zitabaki kwa ajili ya maendeleo ya usharika.
Kwa majina mimi ninaitwa Dickson Enoch Ngoje, ni muumini katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri usharika huu wa Isanga. Tumefika hapa, tumeitana wazee tunaoshiriki halmashauri kuu ya kanisa hapa. Kwanza tulikuwa tuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni sintofahamu iliyojitokeza vijana waumini wa kanisa hili kujibizana na mchungaji katikati ya ibada, na hilo sisi lilipotufikia kwetu tukaona tusilifumbie macho. Kwa hiyo kwanza tukaona kuko kimya, hakuna lolote kama zilivyo taratibu za kanisa. Sasa tukaitana baadhi ya wazee kwamba tuzungumze juu ya hilo. Sasa tukiwa nazungumza na hilo, likazaliwa jambo lingine, maana kila mmoja sasa kwa ufahamu wake kadri anavyolitafasiri jambo, likazaliwa na lingine kwamba sasa kama ndo mambo yamekaa hivi, kwa nini msisitishe pasenti zisiende jimboni na dayosisi?
Ninaitwa James Martin Kilikamwako, ni mzee wa kanisa mstaafu.
Nimetumika sana katika usharika huu wa Isanga. Niko hapa kwa ajili ya tulikuwa tukisubiri majibu ya wazee wetu wa kanisa ambao walikuwa wamekaa leo kwa ajili ya kujadili hii sintofahamu inayoendelea. Nafikiri majibu ndio haya tunayapata, lakini pamoja na hivyo bado wazee wetu liko jambo ambalo wameliacha. Ni dhahiri wazi kabisa kwamba mchungaji wetu wa usharika huu anatamka wazi kabisa kwamba yeye anautambua uongozi uliopita. Kwa hiyo anamtambua mkuu wa jimbo aliyepita, anamtambua askofu aliyepita. Mantiki hiyo, chochote kinachofanyika hapa usharikani basi yeye anapata mawasiliano kutoka huko. Kwa hiyo kwa hilo sisi tulitegemea pia kwamba wazee wetu watakuwa na tamko mojawapo pia la kumtaka mchungaji aondoke katika usharika wetu ili aende akakae kule mahali ambako anakutambua, kwa sababu leo hii anatamka kabisa kwamba hamtambui mkuu wa kanisa ambaye kimsingi ndio mwenye KKKT. Sasa mwenye nyumba humtambui na uko kwenye nyumba yake, unaweza ukatiliwa mashaka ubongo wako kwamba yamkini una shida kidogo. Kwa hiyo sasa mimi kama Mkristo na tabia hii inayoendelea hapa kwetu na wazee wetu kukaa kwao hapa hawajatoa tamko la kumtaka aondoke, basi mimi kwa niaba ya Wakristo wengine ninatamka kwamba huyu anapaswa kuondoka usharikani kwetu kwa hiari yake, asisubiri tutumie nguvu kama wenzetu walivyotumia mahali pengine. Tumeshuhudia forest wenzetu wakimhamisha mchungaji kwa sababu alimkata mkuu wa kanisa, ameukataa uongozi uliochaguliwa. Sasa tumeshuhudia jana Mbalizi wanampakia. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwa hayo yanayotokea huko, basi hata wazee wetu wanaweza wakawa na tamko. Anatakiwa atupishe kwenye nyumba yetu, kwa sababu sasa dayosisi mpya kwa maana ya uongozi mpya upo kwenye mpango kazi kutuletea mchungaji mwingine hapa ambaye anamtambua KKKT, ambaye anamtambua dayosisi aliyoko madarakani sasa.